Hello guys, mambo vipi? Our cage is ready. Hiyo ni artificial jamani. Artificial cage. Wengine wanaita buda. Sasa cage ni mahali popote ambapo unapazungusha na unafungia kitu fulani kwa ajili ya usalama, uwe mfugo, iwe mali yako, iwe nini, unafungia hapo ni cage. So kwenye hii cage ya kuku wengine wanaita buda. So buda yetu tayari ndo kama hivyo, kamenikimbiza kidogo na sweat saizi, lakini mambo yako super kabisa. Hapa wanakaa vifaranga hata 300 kwa wiki nzima, hata 300 wanakaa kwa wiki nzima. Unaweza ukaona ukubwa wake ndo kama huu hapa. Kwa hiyo hapa sasa, kesho chakula kikija hapa, kesho tutaweka chakula hapa saa starter, tutamwaga hapa chini kidogo, tutatoka tutakuja tutamwaga hapa chini kidogo, tutatoka tutakuja tutamwaga hapo chini kidogo, alafu tutaweka maji vyombo viwili tu, hapa kimoja na pale kimoja basi. Na vyombo vyetu tunavyo, tulivihifadhi, vyombo vyetu tunavyo, tulivihifadhi navyo, nafikiri tutavisuuza tu na sabuni vizuri, tayari kwa kuweza kutumika. Unaweza ukaona huko nimeacha nafasi, unaona nimeziba pale na tofali zangu, lakini hapa pia nimeziba na tofali zangu, nimeweka maungio hapa. Nitaweka taa, nitabana hapa taa pap, alafu na huko nitaweka, unaona, yani kakazi kagumu kidogo, una sweat na kamgongo kidogo kanajibujibu. Naomba msaada wa ile taa pale. So kataa ketu hapa kakija, nitaonyesha jinsi tunavyoweka hapa. Kuna kataa fulani hivi kalitengenezwa maalum kwa ajili ya kubana hapa. So taa ile pale juu peke yake tu mwanga wake unakuwa hautoshi. Kwa hiyo tunaweka kataa kingine hapa chini kusudi waweze kuona chakula vizuri, waweze kuona maji vizuri. Unajua uoni wao unakuwa hafifu pale wanapokuwa tu wamezaliwa au wametotoleshwa. So tunaweka taa nyingine ili kuwaongezea mwanga. Tunaweka taa nyingine ili kuwaongezea mwanga. Huku nako nimetega tu. Kwa hiyo haya ni ya kuhamisha. Ikifika wakati wa kuhamisha nayahamisha. Hapa haya magazeti yatakaa mimi siku 7 hapa. Yanakaa siku 7 kwa sababu nataka haya magazeti yakitoka hapa yawe nyanga nyanga mbolea. Kwa kuwa wanakunywa Trima Farm, kwa kuwa wanakunywa vitamini, hakuna magonjwa watapata hapa, nataka nikwambie. Hakuna magonjwa watapata hapa. Nitaacha haya magazeti wiki nzima, pengine hata wiki mbili mpaka nawahamishia upande ule kule. Ili nikitoa magazeti moja kwa moja nawapeleka shambani kama mbolea. Na mtu ameniagiza magunia 3 ya mbolea, so nitakwenda kuyakusanya. Kwa hiyo magazeti ni wewe tu. Ukiona amechafuka, labda nakuletea riski kwa kuku wako, una hofu, unayatoa. Lakini kwangu mimi siyatoi mpaka yawe yameshika vizuri sana mbolea. So long unawanywesha antibiotic, unawanywesha vitamini, hawawezi kupata magonjwa, wanaendelea kutibika tu, yanaendelea kutibika matumbo, kuharisha kule ovyo. Lakini asante. Unaweza ukaona taa yetu imetengenezwa kisanii kabisa, imetengenezwa na si wenyewe. So unaona eh? Kwa hivi ilivyo, hii ndo taa yetu hii. Tumeitengeneza hivi. So hivi ilivyo, tunachofanya tunaifunua tu hapa hivi, tunaifunua tu hapa hivi. Hiki kidude kama kimegeuzwa, hiki kidude mbona kama hakikai sawa, kina rotate hiki. Yeah, unaona eh? Tayari tumeweka hapa. Umeona hii taa sasa hapa, si unaona huu mwanga ulivyo? Ngoja nichomeke pale kama haijaungua, maana imekaa miezi kama 3 4 hivi haijatumika, sio kama ni nzima. Kama ni nzima, angalia huo mwanga hapo ulivyo vizuri. Alafu ngoja nikuwekee hapa mwanga mwingine. Unaona mwanga umeongezeka. Taa yetu inawaka sasa. Unaona mwanga ulivyoongezeka. Kwa hiyo hii inawasaidia kuona sana chakula.
Inawasaidia kuona sana chakula. Taa kule juu tu peke yake ni mwanga wake unakuwa mdogo. Sasa hapa ni mchana ndio maana unaona hivi, lakini sasa ikija giza usiku utaona humu ndani kuna mwanga mkubwa kuliko sehemu nyingine yoyote ile. Hii ndio keji yetu kwa wageni hasa ambao hawajawahi kushuhudia. Unafikiri keji mpaka uite fundi ujenge nini, kitu cha mwezi mmoja tu, wala hakina sababu. Mradi tu una kaeneo, una kachumba nini, unaweza kufuga kuku wako vizuri kabisa na ukaenda safi kabisa. Unaona room iko safi. Very smart. Very smart. So leo nitaandaa vyombo, nitaosha mabeseni yale, yani kuyasuuza kwa sababu vyombo vimekaa muda mrefu. Nitaosha vizuri, nitaandaa dawa zangu tayari nishanunua. Hivi dawa ziko wapi baba? Dawa ziko wapi? Ngoja nikuonyeshe na dawa kwamba tumeshanunua kabisa dawa. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe ili usiseme ah, madam pole pole, unaenda haraka mno, hatuelewi. Huku jikoni sasa. Nataka nikuonyeshe dawa hizi hapa. Unaona eh? Dawa zetu ndio hizi hapa. Tushanunua. Ngoja niwapangie hapa hapa. Niwapangie hapa kwa sababu ninawapenda sana. Nimenunua hizi hapa. Tima Farm hizi hapa mbili. Nafikiri unaziona. Tima Farm hizi hapa mbili nimenunua. Upo? Ehe, nimenunua Tima Farm mbili. Tima Farm moja inaenda kwa kuku wa kienyeji kule mabandani, alafu Tima Farm moja inakuwa kwa vifaranga wa broiler hapa. Alafu hizi ni antibiotic Tima Farm. Nimenunua Amin Toto hizi hapa mbili. Amin Toto moja inaenda kwa wale kuku wa kienyeji. Nataka nikuonyeshe, mimi sio mchoyo kwa sababu ninajua kuna baraka katika kutoa. So unapotoa elimu yangu hapa, najua Mungu anakwenda kunipa baraka. So Amin Toto hizi hapa mbili. Moja inaenda kwa kuku wa kienyeji kule, na moja itabaki hapa kwa broiler. Lakini sio hivi tu. Nina Glucochick. Wale vifaranga wanasafirishwa kutoka sehemu mbalimbali, wakifika wanakuwa wamechoka. Lazima maji yao yale uwape na kitu kinaitwa Glucochick. Hiki hapa. Nafikiri umeona vifaranga pale. Umeona eh? Lazima uwape kitu kama hiki Glucochick ili kwamba waweze kwenda vizuri, wapate nguvu, waondoe ule uchovu. Si unajua hospitali tunaambiwa kunywa glucose, kunywa maji ya glucose, sijui. Ndo sisi sasa kwa kuku tunawapa hii glucoin glucose. Chick ni vifaranga. So vitu kama hivi. So niko full packaged. Ndio maana nikwambia unajiandaa. Niko full packaged. Unaweza ukaona hapa. Acha nisimame upande huu hapa hivi. You can see. You can see this. You can do it together. You can do it, my people. You can do it together. You see? Na Glucochick yangu hii hapa. You see? Unaona? Mambo ndo kama haya. Kwa hiyo mimi hapa tayari nimeshajiandaa hapa sasa. Alafu nina mifuko mitatu. Grower ya kwanza, grower ya pili na hii hapa starter. Kwa hiyo starter ndio itakayoanza kutumika. Starter inatumika wiki mbili. Wiki mbili kasoro starter inatumika. Alafu ndio unakuja hizi grower, kwa sababu grower anapoanza kutumia anakuwa ameanza kula sana. Ndio maana tunanunua grower 4. Kwa hiyo starter ipo moja, grower ziko mbili, tutaongeza grower mbili baadaye. Kwa hiyo hela nyingine nimepeleka kwanza kwenye mbolea kwa sababu mpaka wiki zijazo nitapata tu hela. So baada ya hapo nafanya vitu double double. Unaona bwana? Kwa hiyo ukiwa na vitu kama hivi, mambo yako yako super. Mambo yako yako super. Unaona bwana? Kwa hiyo mimi sio mchoyo, na wewe fanya tu fadhila, naomba tu comment vizuri. Acha kucomment comment za kunikomandi. Oh, wewe sio mwanasiasa, sijui nini. Wewe mjinga unaniambia sio mwanasiasa, kwani mimi sio Mtanzania, mimi ni Mburundi. Alafu wewe unipangie mimi cha kuposti kwenye page yangu, upo. Ya, hii ni page yangu. Natumia pesa yangu. Wewe nakusaidia bure. Unakuja na mdomo. Shut up. Upo. Msaada ndio huo hapo. Kwa hiyo wale wageni ambao wataka kuingiza vifaranga nini, mchakato wetu ndo kama huu hapa. Kwa hiyo karibu sana, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Na keji yetu ndo hii hapa. Imetulia kabisa. Haina shida. Haina shida. Nawapenda jamani. Mungu awabariki watu wa Mungu. Ciao.